Amen. Leo nataka tuangalie nguvu ya maono. Somo letu la leo ni nguvu ya maono. Nguvu ya maono. Tunapokuwa hapa duniani, kuna kitu ambacho kinatofautisha mtu mvivu na mtu wa bidii, kinaitwa maono. Maono ndio kitu cha pekee ambacho kinatofautisha mtu mvivu na mtu wa bidii. Maono inafanya mtu anaamka mapema. Maono inafanya mtu hata kama watu wote wamechoka, yeye anakataa kuchoka. Maono ni kitu ambacho kinafanya mtu anakataa kuvunjwa moyo. Kwa hivyo maono ni nguvu ambayo inafanya mtu asimame na athibitike katika misimamo yake ya maisha. Kwa hivyo katika tafsiri yangu ya maono nimeandika hivi. Nimeandika maono ni yale maisha mema unayotamani kuyafikia hivi karibuni au masiku yajayo. Maisha ambayo ni mema, maisha ambayo yana ufanisi, maisha ambayo utarithisha hata wanao. Hiyo kwangu ninaona ndiyo maono. Maisha ambayo unayangalia pale mbele, maisha ambayo unatamani uyafikirie, maisha ambayo ni mema, maisha ambayo utarithisha kizazi chako, kwa sababu tuko na vizazi mpaka vizazi vitakuwa vinakuja. Na unapoishi saa hii, fikra zako na nguvu zako umezifikisha huko mbele tayari. Mtu yoyote ambaye hana maono, hata ukamlazimisha, atainuka hapa afike pale aachilie kile umemwambia. Mtu ambaye ana maono anajipeleka mwenyewe. Mtu mwenye maono ndio wale watu ambao wanajituma. Kama nakuta katika dunia kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao hawana maono ya maisha yao na kuna watu ambao wana maono ya maisha yao. Wale watu ambao hawana maono ya maisha yao ni watu wa kupoteza muda. Ukiwauliza wana mpango gani kuhusu maisha yao mwaka huu, hawana. Ni watu ambao watapoteza kila siku wanayoipewa asubuhi mpaka jioni, wakiangalia hivi ni zero work. Wamekuwa na mbio nyingi, lakini hizo mbio nyingi hazina kesho. Mtu ambaye hana maono namuona, unaweza kumpatia hata 10,000. 10,000 zinaonekana pesa kidogo sana, lakini mwenye maono anaweza kutoa mamilioni katika hizo 10,000, kwa sababu mtu mwenye maono atafikiria hizi 10,000 nitazifanyaje mpaka ziniwezeshe kula, kunwa na kuinvest. Mtu ambaye hana maono anakuta ni pesa kidogo sana hizi, anazimaliza in a week. Kwa hivyo nakuta maono ni kitu ambacho kinatunza fikra zako kwa sababu kinakupatia mwelekeo. Maono ni kitu ambacho kinatunza fedha zako kwa sababu fedha zako zinapata mpangilio wa kuzivuna huko mbele. Fedha zako hazipotei. Ukiwa na maono, pesa zako hazipotei, kwa sababu kile unafanyia hapa utakivuna kule mbele. Mtu ambaye hana maono, fedha zake zinapotea. Tuna watu wengi, wazee wengi, uketi nao wanakuambia hapo kitambo nilikuwa na pesa mimi, hapo kitambo nilikuwa na pesa mimi. Alafu akimaliza sentensi anakuuliza una shilingi 100 hapo ya credit. Mpaka unashangaa vimeanzaje ulikuwa nazo na sasa hata 100 credit hauna. Wasted years. Kwa hivyo lengo la hili somo jioni ya leo, nataka tukaweze kurudi kufufua maono yetu kama tumeyaua, na kama hatuna tuone tunawezaje kutoka mahali hapa tukawa tuna maono ya kuanzia maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo kwa kusoma vifungu vya Biblia, nataka tuende katika Mithali mlango wa 29, kifungu ambacho kinajulikana sana kwa somo la maono. Lakini unasema kujua kifungu sio kukiishia. Katika Mithali 29 kifungu cha 18 inasema, pasipo maono watu hukosa kujizuia, ama pasipo maono watu huangamia. Inategemea tafsiri ya ile Biblia ambayo mtu yuko nayo. Pasipo maono watu hukosa kujizuia, ama pasipo maono watu huangamia. Niliwaelezea haya kwamba tunapoendelea kusoma Biblia utakuta kuna maombi mengi tunayaondoa. Tulipokuwa, niseme nilipokuwa ninaukulia wokovu, nilikuwa na maombi mengi sana mimi. Nakumbuka kuna wakati mmoja nilichukua saumu na nilikuwa nimetoka saumu wiki iliyopita, nikapumzika na pia Alhamisi, Jumatatu, Jumanne nikarudi tena kufunga na kuomba. Hiyo ndiyo siku niliona mama yangu anaingia usiku wa saa 3 kanisani usiku, anakuja na tochi, ananiambia Yusufu, njoo hapa. Akaniambia chukua hiyo taa yako. Zamani kulikuwa kuna taa za kandili, siku hizi tutasema kandili na watu watasema kandili ni nini eh? Lakini zilikuweko. Tulikuwa tunakaa za taa ya kandili na mkeka wangu. Akaniambia chukua hiyo mkeka na hiyo taa unifuate. Nikamwambia mama, nataka kuanza maombi tena. Akaniambia hata kama umeanza kuhubiri sasa, wahubiri hawako hivyo, utakufa. Kwa sababu nilidhani kila kitu ni maombi, nilidhani kila kitu ni kufunga na kuomba. Na wakati huo nilikasirika kidogo, nilidhani kama mamangu amepungukiwa kiroho. Unajua vile ukiwa na ile zeal vile unakaa. Lakini baada ya muda nikaona kuna vitu vingine ni ufahamu ndio unataka, si maombi. Ndio tulizungumza Jumapili ile ya kwamba kuna mahali pa kukemea pepo, kuna mahali pa kutumia ufunuo umshinde pepo. Na tunamuona Bwana Yesu pepo, alafu Bwana Yesu anazungumza na shetani kupitia ufunuo wa maandiko. Sasa tunapozungumza habari ya maono, tunaona maandiko yanasema ya kwamba pasipo maono watu hukosa kujizuia. Naangalia hiyo Mithali 29 kifungu cha 18. Ingine nasema pasipo maono watu huangamia. Sasa maono si pepo. Maono si Mungu. Maono ni yale maisha ambayo unataka uyaone kesho yako. Ni maisha ya namna gani? Ni maisha ya ushindi, maisha ya ufanisi, katika uzee wako huo utakaa vizuri, au katika kuondoka kwako duniani kizazi chako kitakumbuka kwamba kulikuwa na mtu kama wewe. Haleluya. Sasa ili tuweze kuelewa zaidi, twende katika Mithali mlango wa 6. Mithali mlango wa 6 kuanzia kifungu cha 6. Nataka tuangalie maono kwa kustadi mdudu. Huu mfano niliusoma wakati mmoja nikasema kama hutaki kusikia, hata wadudu wanatumiwa kutufundisha. Angalia vile nasema, ewe mvivu mwendee chungu. Mithali 6:6. Ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Ndio unaona ukiangalia Biblia, Mungu wakati mwingine huangalia mtu akamwona huyu mtu hata ukimpeleka shule hasikii, ngoja nimpeleke kwa wadudu asome kutoka kwa hao wadudu. Na tunaona hapa Mungu haiti profesa aje akufundishe. Anasema ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida, yani hana msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako?
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo maskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Nimesoma alafu turudie polepole. Inasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima. Hekima ya chungu ni nini? Anasema yeye hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Yaani chungu, mdudu mdogo, anajua kuna wakati wa mvua na kuna wakati wa mavuno. Na chungu anapokaa anasema wakati wa mvua hatutaweza kutoka nje kwa sababu tutabebwa na maji, tutakufa. Hiyo ni maono. Kwa hivyo tufanyeje? Hivi sasa tuko nje, tunakula, tunakunywa kwa sababu hakuna mvua, lakini si kitambo kutanyesha mvua. Ili tukaweze kuishi na jamii yetu, kizazi chetu kiishi, ni lazima sasa usiku na mchana tutafute mavuno ya kutuvukisha miezi mitatu labda miwili ya mvua. Na unaona kuna wakati hawa wadudu hutoka nje, unaona wamepangana, wamebeba nyasi, wala wamebeba chakula kile, wala wamebeba wadudu. Hata ukasimama hapo ukiwaangalia, hawashughuliki na wewe. Unakuta mmoja alisema hawa wanaenda, hawa warudi. Kuna mwendazimu mmoja alichuchumaa hapo akasema anomanenda anomanauya, anomanenda anomanauya. Lakini ni kama ambaye aliwekwa hapo aangalie kazi inayofanyika. Yaani hawa wadudu wakienda kule wanakuja na wadudu wengine, wanakuja na nyasi. Hawa wametoka huko hawana kitu, waenda huko wakachukue. Hizo mbio zote unasimama asubuhi mpaka jioni, hakuna hata mmoja anasema mimi sifanyi kazi. Kila mmoja kazi yake iko tuned. Tufanye bidii, tuweke akiba, mvua ikianza tuko ndani ya mahandaki yetu na mvua inanyesha na haitufiki. Ndio inasema, ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapata hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi. Tunaona hapa, tunaambiwa huyu chungu hana msimamizi. Mbona hukufanya? Mbona haufanyi? Nilikuwa naangalia kifungu alafu nikawa naangalia watu ambao maisha yao hawajayapangia kesho, watu ambao ukimpatia mshahara sahihi umpatie 30,000 ambazo kwa wengine ni chache, lakini kwa wengine ni nyingi sana. Kuna mwingine anataka tu 5,000, lakini kwa sababu ana maono anazipangia, ukija mwaka ujao hiyo 5,000 imezaa 70,000. Kuna mwingine unampatia 100,000, ukija baada ya wiki mbili hana, na ukimuuliza umetumia nini, asi zimeisha tu, zimeisha tu, zimeisha tu. Kama tunapoangalia kuhusu maono, maono ni kitu ambacho kama unataka uwe unaishi kwa faida, ni lazima uwe na maono. Na maono yako aina mbili. Kuna maono ya vile ambavyo utaacha hii dunia kwa kizazi chako. Kuna maono ambayo unaangalia kesho yako, ukiondoka kwa hii dunia utaishi namna gani, kwa sababu mwanadamu ni roho, si mwili. Watu wanaondoka duniani kila wakati wanapokuwa wametimiza siku zao, wanaenda wapi? Tunashukuru Mungu ya kwamba katika darasa hili tulianza kuhusu uhakika wa umilele na tulianza kuhusu uhakika wa wokovu. Haleluya! Kwa hivyo katika hii darasa tumehakikishiwa iko mbingu, tumehakikishiwa iko jehanamu, tumehakikishiwa uko uzima, tumehakikishiwa iko mauti ya milele. Sasa tunapozungumzia kuhusu maono siku ya leo, katika kipindi hiki kifupi tu, nataka niseme hivi: ni lazima uwe na maono ya maisha yako kuhusu sasa. Mimi niko hapa, nina jamii iko hapa, ninafanya nini ili nitakapoondoka jamii niiwache ikinishukuru wala sikunilaani. Hiyo ni maono ya sasa hapa. Alafu unakaa na maono mengine, mimi niko hapa, mimi ni roho, nikiondoka hapa nitaenda kwa ulimwengu upi wa roho? Ni ulimwengu wa Mungu au ni ulimwengu wa shetani? Sasa ukiwa katika hii dunia unajipanga katika maono aina mbili. Maono ya investments. Mtu mmoja alisema maskini mkubwa duniani ni yule ambaye hana ardhi, na nikaona ni kweli. Wakati wa corona tuliona haya maneno. Nilikuwa naangalia katika ripoti za Ulaya, inasemekana kuna mtu ambaye alikuwa ana baa na hoteli kubwa kule Ulaya na alikuwa amechukulia loan. Sasa alikuwa ameanza na loan ya hoteli, alafu hiyo nyumba amekodisha na loan, ile gari ilikuwa ni loan, na pale anakaa ilikuwa ni loan. Na alipokuwa akihojiwa, kwa sababu nilimwangalia, ni mume, ana mke mmoja na mtoto mmoja, alikuwa amepanga foleni, anangoja apewe chakula. Sasa maripota ni wale ambao mnawajua, wanapenda chokochoko. Wakamwita akamwambia, bwana manager, wewe ulikuwa na hoteli na baa kubwa hapa, hii ilikuwa inafanya kazi, unaonaje corona vile imefanya? Ndio akaanza kusema, corona ilipoingia, niliposhindwa kulipa, watu wa bank walikuja wakachukua kila kitu changu. Niliposhindwa kulipa nyumba, mwenye nyumba alinitoa. Sasa kwanza nikakaa kwa gari, uzuri gari alikuwa yuko nalo, maanake ilikuwa sasa ni lake, amemalizia labda. Lakini kwa gari huwezi kuishi, tutakula nini? Tutakula wapi? Anasema mara ya kwanza alituma mke wake na mtoto akachukue chakula hapo kwa foleni, lakini baadaye ikabidi apange foleni na watu ambao walikuwa ni wa chini sana kulingana na kiwango chake. Akasema, nimekubali utajiri mkubwa niwe na mali yako, uwe na mahali kwako. Sote tunajua, tunaona mpaka vile Nairobi kulikuwa wengine wanaambiwa waondoke, hawajui waende wapi, mpaka huyo mwenye nyumba anabomoa mabati ili mtu aondoke na hajui aende wapi. Tunaona ni umaskini mkubwa sana huu. Kwa hivyo leo nataka kuzungumza kuhusu maono. Nataka ufufue maono yako. Kwanza, fufua maono yako ya sasa. Hakuna wakati mtu anachelewa kuanza maono yake. Katika haya maisha unayoishi, umejipangaje wewe? Tunaanza na hapa. Mimi nilikuwa naishi hapa duniani, kesho yangu itakuwaje? Tunakuta kuna wazazi ambao wanasomesha watoto wao vizuri, lakini wana nafasi ya kufanya hata mengine. Lakini unakuta hawa wazazi wanasomesha watoto, zile zinazobaki ambazo wangefanya investment wanaziharibu haribu. Kuna wazazi ambao wanafanya kutafuta pesa wasomeshe watoto wao. Hawa sasa investment yao kubwa ni watoto, na hao ni wengi, najua hivyo. Na nashukuru Mungu kwa wazazi hao ambao yuko tayari auze ng'ombe, yuko tayari alale na njaa, lakini apeleke school fee, mtoto ampelekee school fee. Ni kwa sababu yeye sasa ni kama ameamua anaishi kwa ajili ya wana. Hayo ni maono. Lakini masikitiko yangu yanakuja wakati kuna mzazi ana nafasi ya kusomesha watoto kuwalipia school fee, mpaka ana pesa zinabaki. Hizi pesa zinabaki anazifujafuja, anaharibu. Alafu baada ya kuwa ameshakuwa mzee na watoto wameoa na kuolewa, wako makazini, wako bize, hata labda mishahara yao haitoshelezi kama wake ulivyokuwa, anategemea watoto mpaka anaanza kuwalani. Anaambia, nyinyi watoto niliwasomesha, mnaniacha nalala na njaa. Na kumbe hata huo mshahara wa huyo mtoto, hata kupeleka mtoto wake shule anang'ang'ana, na pale yuko labda analipia nyumba, hajalipia miezi miwili, na huku baba analazimisha, anataka pesa, mama anataka pesa, kunakuwa na fujo. Sasa sisi tulio hapa, sisi ambao ni wanafunzi, nataka tuelewe hivi: Mungu anakutarajia uwe na hekima ya chungu. Ikisema lugha hiyo ni kama ambaye na kama inakuteremsha, lakini Mungu anasema hivyo. Anasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitakafakari njia zake, ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida, yani hana mnyapara wa kumsimamia, wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
Alafu anasema ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Wakati mwingi unakuta mtu anakuwa na fedha na anazimwaga mwaga zinaisha, alafu anasema unajua, sisi nyumba yetu hakuna hata mtu amefaulu katika maisha, sisi tuna ile laana ya kuto kuendelea. Alafu ukichunguza jamii yao yote ni ya kufujafuja. Ukimuuliza hapa mpaka miaka 10 unatarajia uwe umefanya nini? Unajua maono lazima uyavunjevunje, uwe na goals. Maono yako lazima uwe na goals. Goals ni vile vipengele ambavyo nataka uvifikilize. Unasema hapa baada ya miaka 5 nataka nifanye hivi, baada ya miaka 5 nataka nifanye hivi. Hizo ni goals. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea pamoja. Sasa unaona watu wengi ambao tuko nao katika dunia hii, matatizo yao mengi ya ufukara, matatizo yao mengi ya mahangaiko wakiwa wazee, hawakuwa na maono ya maisha. Kwa hivyo ninaomba wewe unanisikiliza, ninaomba leo kama una maono, Mungu akubariki. Kama hauna, uanze kuzalisha sahihi, uangalie kesho yako itakuwa namna gani, kwa sababu unapokosa maono utashindwa kujizuia. Kila pesa utakayopata utaifujafuja, utanunua visivyofaa, utaitumia isivyofaa. Mwenye maono yuko tayari akaweze kujizuia, lakini akafanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi nimeambiwa ninunue gari, si ndio? Mnajua hiyo. Lakini nikiangalia ile kazi ambayo nafanya, ni kweli nahitaji gari, sikatai. Na ndio tulisema sasa wakati wa gari umefika, tutanunua gari. Lakini kwa nini huko nyuma sikuwa nafikiria habari ya gari? Nilikuwa nashika ardhi. Ninaangalia, je, hii ardhi au watoto wangu wakigawanya kutakuwa namna gani? Naangalia tena, naangalia na hii ardhi hapa ilipo inaweza kufanya biashara vizuri? Kuna ardhi nyingine inauzwa mahali fulani, ngoja niishike. Hii ndio fikra niko nazo. Kwa hivyo hata kama nilikuwa nina pesa za kuweza kununua gari, nilijizuia kununua kwa sababu nilikuta saa hii sijashika ardhi kutosha mpaka niseme naweza kununua gari. Unaona vile iko? Kwa sababu kuna vitu unavileta katika nyumba ambavyo vinakufanya usifanye chengine chochote ila kushughulikia hicho kitu kimoja. Kwa hivyo nataka uangalie siku ya leo. Leo ni ushauri nawapatia. Unafikiria nini kuhusu kesho yako? Wakati umeretire unafikiria nini? Watu husema nitakula pesa za retire. Pesa za retire ni pesa kidogo sana. Pesa za retire kwanza, kwa ushauri kwa nyinyi ambao mtaretire karibuni, pesa za retire si za kujenga nyumba. Kwa sababu mtu yoyote ambaye anaretire inamaanisha watoto wake ni wakubwa. Kama ni msichana ataolewa, kama ni mume ataolewa, hata lala kwa nyumba yako. Na tumeona watu wengi wanajenga nyumba akiwa na retire, anajenga nyumba alafu anabaki yeye na mke wake. Mwisho wanasumbuana, wewe fagia room zile, wewe fagia room zile. Maana yake room zinajaa vumbi na wakufagia hayuko. Ngoja niwashauri. Najua wengine mko hapa mtaretire na wale wengine ambao wananisikiza huko wataretire. Pesa za retire ni za kuwekeza mahali ambapo hata kama umekaa nyumbani pesa zinaingia zenyewe. Hii ndio maana hiyo pesa za kuretire si za kujenga nyumba. Watu wenye maono, kadri unavyoendelea kufanya kazi ndio unatafuta plot ya kununua, kwa sababu uko kazini, unaweza kuchukua loan na ukalipa. Ukiwa uko kazini ndio unaweza kujenga nyumba, ukasema hii nyumba ni yangu na mke wangu, nikiretire niko hapa, watoto wangu watajijengea.
Ukipata pesa za kuretire kwa sababu na maono ya kutulia vizuri, unajenga, unatengeza kitega uchumi. Kama sio utafanya biashara, hizo pesa zako unaziweka mahali ambapo zitazaa. Unajua kila mwezi nitakula, nitakunwa hadi maisha yangu yaliyobaki. Lakini unakuta unapokosa maono au unapokosa hekima ya chungu, si tuko kwa chungu hapa. Unapokosa hekima ya chungu, wakati una nafasi, una nguvu, una uwezo wa kufanya na lile, wewe unafujafuja kwa sababu pia pressure, unataka uonekane kama wengine. Kuonekana kama wengine ni kitu kibaya, ni utumwa. Ukiishi maisha ya kutaka kuonekana kama wengine, hauwezi kuishi katika maono yako. Pia pressure inavunja maono ya wengi, kwa sababu wewe unataka kufanana na mtu fulani. Kama mtu mmoja siku moja alionekana ameingia na gari, na rafiki yake akasema, umepata gari, hata mimi nitanunua gari. Kumbe hiyo gari amebarikiwa. Huyo akafanya bidii akachukua loan akanunua gari. Sasa huyu hiyo gari hakuitolea hata ndururu. Amebarikiwa na rafiki, amesema akampatia gari. Huyu mwingine ameenda kuchukua loan, amechukua gari afanane na huyu mwingine. Huyu mwingine anang'ang'ana kulipa loan, anang'ang'ana kusomesha watoto. Huyu mwingine gari yake ni tax free. Unaona hiyo? Maisha ya kutaka kufanana na wengine si maisha ya hekima, ni maisha ya utumwa, kwa sababu unataka uwe kama mwingine. Ndio tunaona katika hiyo Mithali inasema, pasipo maono watu hukosa kujizuia, hushindwa kujizuia. Dunia ya leo watu wengi wanaigana, kwa sababu fulani anafanya biashara fulani anafaulu, na mimi nitafanya kama hiyo hiyo. Je, una hekima ya kufanya hiyo kitu? Unakuta mtu anasema kwa sababu fulani amepeleka watoto wake shule fulani, na mimi nitawapeleka huko huko wakasome huko huko. Tunakuta mara nyingine hata nyumba bibi na bwana wanakosana kwa sababu huyu mwingine watoto wake wanasoma academy, huyu mwingine anasoma public school, na anasema watoto wangu pia ni waende academy. Sasa bwanako hawezi, au uchumi wenu hauna nafasi hiyo, kwa nini usimpeleke public ili umsaidie aperform na huku mjiendeleze? Tuko pamoja hapa? Kwa hivyo leo nataka kutoa ushauri ambao watu wengi wameupuuza. Halafu huyu Mungu kwa sababu ameona watu wengi hawana hekima, hatuambii mwanadamu enenda kwa mfalme au enenda kwa profesa au enenda kwa mtu fulani msomi. Inasema ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Na hekima ya chungu ni nini? Wakati kuna vingi, anaweka akiba kwa ajili ya siku itakapokuwa hakuna. Tunatembea pamoja? Sasa unaona hii dunia, kama watu wangekuwa na hekima ya chungu, watoto wengi wasingehangaika. Leo watoto wengi wanahangaika. Kuna watu ambao wamekuwa na ardhi wameuza zote. Kama kule kwetu Mtwapa, kuna mzee mmoja alikuwa na watoto wawili wa kiume, alikuwa anaweka 12, jirani tu ya sisi. Kukaja mtu, kukaja wave, huwa kuna kawave kakuuza mashamba, akauza nusu. Watoto kaambia, sasa baba, kumebaki, wacha na sisi tuwe ni urithi wetu. Baba alisema neno moja ambalo nasikia linasemwa sana na watu wengi pia huku. Anasema shamba ni yangu, ina jina langu, mtatafuta yenu. Baba alipokuwa amepata mteja nataka kuuza, huyo kijana ni rika langu, alikuja akazungumza na mimi akasema, baba anauza, tumemkataza asikii. Na tukaenda hapo, mimi nilikuwa siwezi kusema kitu. Wakazungumza hao, wakazungumza, wakamaliza. Baba akauza. Alipouza hapo, akahama akaenda tunaita Majengo, town moja inaitwa Majengo pale, akakodisha, ana pesa, akaweka mwanamke, anazo eka 12. Waonaje wewe? Kawa hana shida. Mwaka haukuisha, maanake wanawake wanajua kuichukua pesa za wanaume. Huyu mzee akaanza kuwa na depression. Watoto wake Aliwafukuza wakakaa huko Majengo. Hapo Majengo walikuwa wamekodisha, maanake hawana nyumba, baba ameuza. Baba naye akaja hapo hapo. Unaona atakuwa mgonjwa, alikuwa mgonjwa ile mbaya, watoto wakakataa kuenda. Na kwa sababu ni jirani yetu na tumekuwa tukicheza pamoja, vile watoto tucheza pamoja, nikamwambia huyo ndugu, bro, mnafanya makosa. Hata kama huyu baba amekosa akili, anakufa pale, ana chakula, angalia vile yuko, hawezi kujisaidia, si mumsaidie tu. Akanijibu akasema, baba alisema anakula pesa zake ale afe. Sasa anakufa, si tumwache afe. Kile maneno alisema, maanake aliwafukuza akawaambia, hizi pesa ni zangu, ninauza, nile ni starehe, nife. Hakufa, alikuwa mgonjwa. Baadaye alikufa katika hali ngumu ya mazingira, kwa sababu hakuwa na maono. Na wakati mwingine watu wanakosa maono kwa sababu ya roho mbaya. Hajali watoto wake, hajali kesho watoto wake itakuwa namna gani. Na maandiko yanasema mke mwema hutoka kwa Bwana, lakini urithi unatoka kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yangu ni ushauri sahihi. Ukiwa duniani lazima uwe na maono. Maono aina mbili. Maono ya hapa duniani. Leo una nguvu, siku utakapokuwa hauna nguvu utaishije? Leo uko kazini, siku hauko kazini utaishije? Ndio nimewaambia, angalieni wakati wa corona, matajiri walikuwa wanatolewa kwa nyumba, manake si zao. Ana magari makubwa, ana watoto wanasoma mahali kukubwa, shule nzuri nzuri, lakini kampuni imefilisika na lazima sasa afute kazi. Amefuta kazi, hana nyumba, hajui aende wapi, inabidi waanze kuuza magari ili wakapate kuishi. Lack of vision. Tunarudi hapa hapa. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapata hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Halafu kukosa maono kunaleta uvivu. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Katika utafiti wanasema hivi, watu wengi ambao wana nafasi zao za kifedha hawana usingizi mwingi. Chunguza wenye maduka, atafunga duka saa 4 na saa 12 amefungua. Chunguza wenye maduka, wacha hapa Ganze ambapo watu wanachelewa kufungua, lakini na matowns mtu anaketi mpaka saa 3 au saa 3:30 anafunga duka. Saa 11 kama ni wa hoteli, kuna mtu anatengeza viazi, si ndio? Anatengeza viazi wapike, ili saa ikifika saa 12:30 yule wa kurauka anasema chai iko, anaambia chai iko. Umelala saa ngapi wewe? Manake imefika saa 4 usiku umefunga hoteli, unaosha vyombo mpaka saa 5, saa 6 ndio umelala, saa 10 umeamka au saa 11. Tukiwa pale Kilifi, unakuta mtu saa 9:30 anaamka mwanamke, Nissan matatu inazunguka inapiga horn pepe pe pepe pe, unakuta kuna jawa mama sokoni hivi, wanaenda sokoni kununua vitu waje, we bado umelala. Saa 11 unakuta mtu anatoka sokoni, wakati ilikuwa ni kule Kongowea Mombasa, anakuja Kilifi na mali, alafu baadaye unamuona tunasema ametoboa hiyo ming'ang'ano, ameacha anafanya mambo mengine, lakini wewe yeye akitoka sokoni saa 2 ndio apiga mswaki. Tunaona maneno ile iko sasa. Mimi ninasema siku ya leo, nguvu ya maono. Maono hukupatia nguvu ya kukataa usingizi. Maono hukupatia nguvu ya kukataa pia pressure, misukumo ya marafiki utakataa. Maono hukupatia nguvu ya kukataa anasa. Pia maono hukupatia nguvu ya kukataa dhambi, kwa sababu dhambi haingii mbinguni. Ndiposa tulimsoma Yusufu. Wacha tuende katika Waebrania. Twende Waebrania mlango wa 11 kifungu cha Waebrania 11 Tuanzie kifungu cha 20. Ukiangalia kifungu cha 20 ukienda mpaka nafikiri mwisho huko, tunaona mashujaa wa imani. Mashujaa wa imani. Nimetaka ukafanya hiyo study tu 11 from verse 20. Mashujaa wa imani, watu ambao maandiko nasema walikatwa kwa misumeno, lakini walikataa kuikana imani. Maanake ukate kwa msumeno, usikate kwa msumeno, bado utakufa tu. Mtu mmoja akawa ameshikiwa upanga, anaambiwa amkane Yesu. Anasema alisema tu, lakini alipona yeye. Alisema tu, mimi nimemwamini Yesu kwa sababu ninaamini ndiye ambaye ana uzima wa milele. Kwa hivyo uniue sahihi au niache, bado nitakufa tu. Kwa hivyo kama umeona kwa sababu ya hiyo ndio ni uniue, wewe niue nikapumzike. Naona fikra za hofu ya kufa ni kitu ambacho lazima ziondoke, kwa sababu uishi miaka 100, 200 bado utakufa tu. Sasa huyu mtu alishika imani, unakatwa kwa misumeno, msumeno unaumiza vibaya sana. Kuna mmoja alikatwa ulimi, akakatwa vidole, inaitwa Watchman Nee. Kuna mhubiri mmoja mzuri sana anaitwa Watchman Nee. Yeye alihubiri Injili mpaka alipowekwa gerezani, alihubiri Injili. Aliteswa vibaya, lakini hakuikana imani mpaka akafa namna hiyo, kwa sababu uniingize katika chemba ya mateso, uniweke mahali kwa wafalme, kwani mfalme Sulemani yuko wapi? Si hayuko. Nataka siku ya leo waishije? Ukiwa hapa masaa yako nayatumia namna gani? Ukiwa hapa fedha zako unazitumia namna gani? Ukiwa hapa unalalaje? Unalala bila maono? Unaamka bila maono? Au umejipangia mwaka huu, kesho yangu nataka iwe hivi na hivi na hivi? Unapokuwa na hizo fedha zako uko nazo, unapanga nini? Hakuna pesa chache, hakuna pesa chache wala hakuna pesa nyingi, kwa sababu sasa unaweza kupewa milioni 2 ukasema ni nyingi, ukampatia mtu milioni 2 akamwambia sasa zitafanya nini hizi? Hizi zinatengeneza pavement tu. Maana yake nyumba yake ni ya 300 million, wewe unampatia milioni 2, atasema nini? Sema za pavement tu hizi. Mwingine ukampatia 100,000 akakushukuru sana, kwa sababu ataendelea, atainuka, na si kitambo, miaka 30 ijayo atajenga ya milioni 300. Inategemea. Hakuna pesa chache, hakuna pesa nyingi, inategemea una maono ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nawaambia kila wakati, wacha kujihurumia, especially sisi ambao tumeokoka. Hakuna mtu wa damu na nyama au mtu wa kiroho anayeweza kuzuia maono yako isipokuwa we mwenyewe, kwa sababu Mungu ameachilia baraka zake zote juu yako. Sisi ni uzao wa Ibrahimu, tumeona hiyo. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kukuzuia. Ni kweli unaweza kuanza biashara na mtu akaja akairoga, kama tunavyoona maeneo mengi, hata hapa Ganze kuna mambo kama hayo. Mahali kwingi wanabiashara wanarogana, lakini nikiwa nimeokoka, hakuna ulogi utakaofanikiwa, na hata kama nitauona, nitaunenea na kuharibu kwa jina la Yesu. Ninaomba ufufue maono yako, fufua maono yako. Kesho yako inakuja. Sisi tumezaliwa watu 12, niliwaambia kila wakati, lakini kila mmoja uko kwake. Mara nyingine tunakaa mpaka miezi 6 hata mwaka hatuonani na ndugu sababu kuna wakati nafika unashikwa na mambo ya kwako nyumbani mpaka unakumbuka kuna ndugu zako mara moja, unakaa wiki 2 unakumbuka, kwa sababu Kila mtu ana dunia yake ni aishughulikie. Na kama akili zako hazina maono kwa sababu unategemea mtu mwingine, ndugu yako. Ni msemo wa Kiswahili unasema mtegemea cha ndugu hufa maskini. Sasa si ni ufunuo mzuri huo? Lakini unakuta katika wamejikenda, hiyo ndio shida kubwa. Yaani mtu mmoja ameajiriwa, ndugu zake wengine wote wanaoa na kuzaa na kuzaa, kila saa atapiga simu, hakuna unga peku. Anauliza fulani ashakuja, ameleta bandali ya unga. Akiulizwa wewe uko wapi? Ah, niko huko Mangweni kidogo, nitakuja baadaye. Mvua ikinyesha haendi hata shambani. Tulikuwa tukaambiwa wachungaji ni mikono dewedewe, hawafanyi kazi. Lakini kuna watu wengi mikono dewedewe na si wachungaji. Na uzuri ni kwamba mimi si mikono dewedewe, hata watu wa Ganze wanajua nina mambo yangu ninafanya. Kwa hivyo ushauri wangu kwako wewe na kwa wewe unanisikiliza, maono yanaokoa, maono yanalinda, maono ni rafiki wako wa kesho. Hata kama leo napitia vile unavyopitia. Niliwaambia mimi nimevaa hivi viatu leo, si ndio? Na navibadilisha, lakini tangu nasari sikumbuki kuvaa kiatu mpaka nikiingia secondary ndio nilivaa kiatu cha kwanza, safari boot. Ndio nawaambia maisha unayoishi chini ya babako si yako, ni ya babako. Na sikio nilipovaa hiyo safari boot ilikuwa ina grease, yangu iko brown, na form ones wote wamevaa kiwi, wakati kwa ni ile kiwi ina shine, lakini mimi ukiniangalia Bwana John, nimepewa safari boots, nimeitia makaratasi maanake ni kubwa, nimeifunga, naenda kuripoti form 1. Hii ni maisha ya baba. Lakini nakumbuka kitu kimoja, tulikuwa tunakaa Pakistani hapo second floor, nikamwambia baba, mimi baba nitahakikisha nina nyumba zangu town. Silo na nyumba zangu. Niliwaambia nitahakikisha nina nyumba zangu, lakini saa hiyo tukienda kule shule Pakistan ilikuwa Pakistan primary pale. Yaani ukienda hata chooni unafanya kufanya hivyo, manake huyu amekunya hapa, ile amekunya pale, na unaingia pale. Lakini hayo yote yakija, haukasiriki babako na mhurumia kwa sababu anang'ang'ana akusomeshe, lakini moyoni mwako una maono, maisha yangu nitahakikisha hatuishi hivi, maisha yangu nitahakikisha watoto wangu hawapitii shida hii. Hiyo ndio inanisukuma namna hiyo. Tunakuta nikishika pesa, kuna siku moja nilitembea nikiwa nataka kununua gari, alafu nikaangalia hiyo pesa nikanunua plot kwa sababu starehe zangu zisiharibie watoto wangu kesho. Na unakuta hiyo inakuzuia, inakuweka mahali ambapo kesho yako ukiingia hauna haja ya kupiga simu, wanangu huko hakuna unga, tumeni au ni walaani, mimi nilikuzaa, mbona unaniwacha? Niliwaambia watoto wangu hawa, nitakapokuwa nimekuwa mzee, mkija nitakuwa nawapatia token. Hiyo ndio fikra niko nayo. Niliwaambia nikiketi mimi na mke wangu, mutakuja na magari yenu munisalimie, manake mmebarikiwa na mtazidi kuwa na magari. Na mkitoka nitakuuliza, utachukua taki, utachukua mbuzi uweke kwa buti, au unataka 1,000 ya mafuta urudi? Kwa sababu nimejipanga, kesho yangu si ya kuombaomba kama wazee wengine. Haleluya. Silaumu wale ambao hawana. Babangu alikuwa hana, lakini babangu alinipatia elimu. Baba alikuwa anaenda, yeye alikuwa ni weda municipality, anafanya kazi mpaka saa 11, alafu anaondoka anaenda kibarua mpaka saa 3 usiku ndio waje. Maanake alikuwa ana watu watatu secondary school na mshahara ulikuwa ni 3,000 na hakukuwa na naitwaje hii, hakukuwa na CDF. Kwa hivyo nakuta maisha yako ni wewe uyatengeze kama utakuwa na maono ya kesho.
Lakini kama hauna maono utakuwa lazy. Mtu yoyote lazy ni mtu ambaye hana maono. Ataamka, atalala saa 3 usiku, ataamka saa 3 asubuhi, tena nao mpaka alazimishwe. Hawa ni watu ambao kesho yao ni mbaya. Watu hujilani wenyewe, na mimi naomba wewe usijilani mwenyewe. Anza kuwa na maono ya kesho. Mimi nilimwambia baba, baba, hata kama utakuwa umeshindwa namna gani, mimi sitashindwa kujifuga, kwa sababu maadam nina mikono, maadam nina afya, mikono yangu na miguu yangu. Unajua utajiri mkubwa wa kwanza ni afya yako. The first capital investment si pesa, ni afya yako. Unaweza kuwa una pesa na kitandani huwezi kushuka, na unaweza kuwa hauna pesa ukashuka kitandani ukatafuta kibarua cha kulima kwa Mary, ukatafuta kibarua cha kulima kwa Rua, ikifika jioni una 2,000. Maanake ni umeamka saa 11, ikifika saa 3 umemaliza kibarua cha Rua, umelima. Umeenda kwa Eliza umelima, umeenda kwa Memsaf umelima. Maanake umejipangia kwamba miezi 6 hii ya kulimia mashamba ya watu, nikimaliza hii uongo nafungua kibanda changu cha hoteli. Si unaona hiyo? Sasa ni nini? Nimeondoka sina kitu, lakini nikirudi jioni nimelimia watu watano na ninarudi na shilingi 2,000, kwa sababu nasema hii miezi 6 ikiisha ninafungua kahoteli kangu. Sina loni ya mtu, ni afya yangu. Haleluya. Na sasa unakuta kuna mtu yeye nakwambia, mazee, we mazee, unalimalima hapa kibarua mazee, na wasichana wanapitapita hapo, onekana vibaya kweli, mimi siwezi mazee, hiyo baki na uvulana wako. Peer pressure ni adui mkubwa sana. Kwa hivyo namalizia kusema hivi, maanake sasa imefika saa 12 na nusu hivi. Nataka uanze kuwa na maono. Kama inakubidi uamke saa 11 asubuhi, amka saa 11 asubuhi, kwa sababu ziko nguvu na nafasi za wewe kuamka. Kuna saa itafika hautaweza kuamka. Ukiwa na maono hautapoteza time. Ukiwa na maono hautapoteza pesa. Ukiwa na maono hautatawaliwa na maono ya wengine. Watu wengine wakusifu, wakusifie na nini? Wanakupatia nini? Wacha uonekane kama uko duni, lakini unafanya investments. Mwisho atakuja waulize, natafuta kazi hapa, ambao mwenyewe basi uko huko ndani, atakuja. Ukitokea ni wewe Mary, ni kwako hapa, ni kwako. Mwisho anashindwa, anarudi nyumba, alikuwa amekuja tembea tu. Maana anasema siwezi kuajiriwa na Mary, ni kwangu eh. Haleluya. Kwa hivyo himizo langu siku ya leo, kuwa na maono. Maono ya mbinguni yanakufanya uache michezo na mizaha, kwa sababu duniani tutaondoka. Hatuondoki kabla tufanye malize kazi yetu, lakini bado tutaondoka. Sasa ukiondoka waenda wapi? Kwa hivyo you invest here kwa ajili ya wewe uishi vizuri na utakao waacha, alafu na invest mbinguni. Ukienda kule unakaribishwa na malaika, karibu mtenda kazi mwema, unafurahia kule, unafurahia hapa kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Kwa hivyo mfano wetu leo ni chungu. Nenda kwa chungu ajifunze. Ninaomba sasa tuondoe uvivu. Ndio nilikuwa nawaambia hapa kila wakati, ukitoka kazini saa 11 mpaka saa 4 usiku wafanya nini? Manake tuko na stima hapa, si ndio? Naweza kuchukua deep freezer nikatengeza barafu kama leo natengeza barafu, ama naweza kutengeza kijikabati au chaitwaje kile, nikatengeza mitai, nikatengeza skonzi, nikatengeza kaimati, nikatengeza nini. Yani nikisema ninalala saa 5 nimetengeza biashara ya 1,500 nalala. Asubuhi ninachukua kijana kibarua wangu anazungusha, sini kuna cheap labor, akizungusha akirudi, nimeongeza 300 ambayo singezipata.
Lakini sasa unakuta sisi Waafrika, wewe umetoka kazini saa 11:30, lazima ukimbie kwa Meru katie gumzo story, hakuna kitu unazungumza, au uende kwa saloni ya kazi, yeye wasonga ingiza pesa, sema we, nakwambia we, hey, uko kazini we, mpaka wapigiwa simu, mami, hakuna mboga, naja mwambie fulani akupatie, naja, mpaka ndo hapo ni saa 2. Yeye amesonga watu wanne tangu umekuwa hapo, wewe umeondoka na mate. Situkombolewe wapendwa. Vision pays. Hizi nguvu tuzitumie, tuko nazo tuzitumie. Zile pesa chache unazoziona, ukichukua hata mifuko miwili ya unga wa ngano, useme hii sasa nacheza mchezo hapa, maanake najua kupika, uone kama utakuwa wapi. Kwa hivyo umaskini si laana. Inasema bado kulala kidogo, bado usingizi kidogo, na umaskini wako unakuja kama mwizi. Kuwa na maono, kuwa na maono ili utoke hapo ulipo. Kuwa na maono ili uangalie kesho. Kuwa na maono ili kizazi chako kikusifu. Kuwa na maono hata kama ulikuwa hauna ardhi. Mimi nilikuja hapa nilikuwa sina ardhi hapa, leo nina mashamba, nimekuja hapa kwa sababu gani? Pesa yangu sikutaka starehe, nilitaka ni invest, hata kama ilionekana kidogo, lakini tuliweka tuka invest. Leo najisifia na mimi naitwa landlord, na kuna watu ambao wamekuwa na pesa nyingi kuniliko, wamekuwa mafukara. Difference ni maono. Haleluya! Sasa nataka muanze kuwaza kuanzia kesho, ufikirie kuanzia saa 11 mpaka ulale, wafanya nini? Ikifika saa 11 asubuhi, Mungu naye ni mwerevu, alihakikisha katika miji ya watu watafuga kuku, alafu kuna mmoja aitwa jogoo atapiga kelele ya kuamsha. Lakini ajabu, nyinyi mnachinja majogoo, mwachayo majike, masema jogoo ana kelele, lakini ukichunguza jogoo zile saa anazowika uamke na yeye utafaulu. Haleluya! Sasa kawaze, wataka uishije? Ukitaka ushauri niko nitakushauri, nataka nifanye hivi, nafanyaje? Ushauri huko na utafaulu katika maisha. Nataka katika hii kanisa nisisikie mtu anasema mimi ni maskini. Maskini ni shetani, hana kitu duniani, hana kitu katika uzima wa milele, ni mwizi kila mahali. Maanake dunia ni yetu, wewe ni tajiri, hii ardhi ni yetu. Mungu ametubariki, tutumie akili zetu kuvuna zile baraka za Mungu ambazo ziko kwa ajili yetu. Tusimame tumwambie Bwana ni asante. Asante Mungu Baba, asante Jehova. Umesema Bwana, watu wako wanaangamia kwa kukosa maono, na ukaona ni vizuri utupeleke kwa shule ya chungu, mdudu afundishe mwanadamu. Bwana Mungu, asante kwa neno hili ambalo uliliweka katika maandiko, tukaweze kuokoka na roho ya ufukara, tukaokoke kutokana na roho ya uvivu. Bwana, tukaingie katika nafasi yetu ya mibaraka ya rohoni na ya mwilini ambayo umeshatupatia katika Ibrahimu. Baba, naombea kanisa hili na wote ambao watasikia maneno haya wakakatae ufukara, wakakatae uvivu, wakakatae usingizi wa kifukara, na Bwana tukadai baraka zetu ambazo ni zetu tayari, kwa sababu ushazitangaza ni zetu, tukazichukue kwa kufikilizia maono yetu. Asante Jehova. Uwe nasi Bwana tunapotoka mahali hapa, utuwezeshe Bwana kuzidi kuwahubiria wengine habari njema za wokovu. Utuwezeshe Bwana pia kuwekeza katika ufalme wako, kwa sababu ni hazina yetu ya milele. Asante Mwokozi Yesu, twabarikisha sadaka zetu, twabarikisha mafungu yetu ya 10. Bwana akatubariki wote, kwa Yesu Kristo Mwokozi tumekuomba. Amen, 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 amen. Bwana.